Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Latif, ya Nasir, ya Samiul Aswat, Allah, ya Rafiu Allah, ya Mujibu Allah, irhamna wansurna ya Allah, ya Samiul Aswat, Allah, ya Rafiu darajati, ya Mujibu da'wat, Allah, irhamna wansurna ya Allah, ya Samiul Aswat, Allah, ya Mujibu da'wati, irhamna wansurna ya Allah, na'udhu bikalimat Allah, Allah, الإنس ya Allah, na'udhu bikalimat Allah, الجن والإنس ya Allah, نعوذ بكلماتي من الجن والإنس ya Allah, نعوذ بكلماتي من العين والحسد ya Allah, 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 نعوذ بكلماتي من العين والحسد يا الله، نعوذ بكلماتي من السحر ya Allah, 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 نعوذ بكلماتي من السحر والشرك يا الله، من السحر والشرك يا الله، من السحر والشرك يا الله، من السحر والشرك يا الله. صلى الله على محمد. Mashaallah, alhamdulillah. Ni kweli kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile tunamshukuru mwenyeji wetu Sheikh wa mkoa wa Singida, ndugu yenu Alhaji Dr. Kazembe kupitia ofisi ya Mufti, ambayo Mheshimiwa Mufti alinipa authority ya ziara ya kutembea mikoa yote ya Tanzania, tena akilielekeza kwa masheikh wa mikoa wote wa Tanzania na akiwapa ruhusa kwamba walipokee na wasimamie programu yangu. Ndio jambo ambalo alilolifanya Sheikh Isa, Sheikh wa mkoa wa Singida. Na alhamdulillah, baada ya kuingia takriban tumeandaa masomo ya ujasiriamali katika mkoa wa Singida. Mpaka sasa hivi si chini ya kina mama 100 wamejifunza kutengeneza mafuta, sabuni, shower gel na baadhi ya bidhaa za aina mbalimbali. Kwa hiyo tumepata fursa kubwa hii kupitia mkoa wetu wa Singida chini ya uongozi wa shekhe wetu Sheikh Isa, Sheikh wa mkoa wa Singida, ametekeleza amri ya Mheshimiwa Mufti ya kutupokea, na alhamdulillah kupitia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania tumeendesha Uislamu na uchumi, tumetoa elimu kwa kina mama kujifunza takriban bidhaa aina 7 mpaka 9 za ujasiriamali.
Ikiwemo mafuta ya kupaka, mafuta ya michirizi, shower gel, shampoo, mafuta ya aina mbalimbali na baadhi ya bidhaa jiki na kadhalika. Na alhamdulillah kwamba kina mama wameelewa na baadhi ya kina mama tayari wameshaanza kuzalisha bidhaa hizi. Alhamdulillah, ziara yetu leo ndiyo imeishia katika mkoa huu wa Singida, na walillahi alhamdu tutakuwa tuna takriban siku 10 katika maeneo ya kijiji cha Iguguno, na baada ya kumaliza Iguguno, ziara yetu tayari imeandaliwa rasmi kwa Sheikh Mustafa katika mkoa wa Dodoma. Ziara imeisha Singida na sasa hivi ziara inasoma kuelekea Dodoma kwa Sheikh Mustafa. Alhamdulillah, tayari Sheikh Mustafa anayo taarifa na ameshafanya maandalizi ya kupokea ugeni huu kupitia ofisi ya Mheshimiwa Mufti ya kuendesha programu zetu nchi nzima. Kwa hiyo alhamdulillah, tunawashukuru viongozi wetu na harakati kubwa ambazo walizonazo Sheikh wa mkoa wa Singida. Tangu tumekuwa hapa tumemuona Sheikh wa mkoa wa Singida halali, anaondoka asubuhi anarudi jioni, hadhara zote anatembea usiku na mchana, na alhamdulillah kwamba tangu amekuwepo katika mkoa kupitia baraza tumeona jitihada nyingi sana, na Sheikh Isa uwepo wake amefanya mikakati tukapata hospitali kubwa, Mheshimiwa Mufti anajua, na alhamdulillah juzi amekabidhiwa heka 400 mpaka inatisha, haijawahi tokea. Na alhamdulillah kwamba hizi zote ni harakati za shehe wetu wa mkoa. Tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe nguvu, tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya, tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe ulinzi, tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala amtengenezee ili aweze kwenda kwa salama na amani. Kwa kuyasema haya kwamba natoa fursa sasa ya shukurani na maneno machache kupitia shekhe wetu wa mkoa, lakini tayari kina mama kwamba zawia itaendelea kuwepo hapa inshallah. Kwa hiyo haya ni maneno, namkaribisha shekhe wangu wa mkoa vile vile aweze kutoa maneno mawili matatu.
Bismillah. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-yawm al-yawm al-hazn. Siku ya leo ni siku ya huzuni kubwa. Tumezoea na wakati tulizoea hali yetu tutakuwa tumeumia sana. Hatuna budi, kwa sababu kila jambo huwa halikosi kuwa na mwisho, lakini mwisho wa rafiki na rafikie, mpenzi na mpenziwe, mwisho wao wa kuagana huwa ni huzuni na machozi. Nina masikitiko makubwa sana na huzuni kubwa sana kuagana na ndugu yetu Dr. Kazembe na jopo lake. Kwa hakika hatuna la kusema zaidi ya kusema kwamba tunawashukuruni sana kwa taaluma ambayo mmewapatia dada zetu, mama zetu, wake zetu. Walillahi alhamdu, wengine wameshaanza kupata Mafanikio ya taaluma ambayo iliyokuwekeni hapa takriban mwezi mmoja na masiku kadhaa, taaluma ambayo ilikuwa haipatikani kwa mwanamama wa Kiislamu. Mwanamama wa Kiislamu katika mazoea yaliyozoeleka, kazi yake kubwa ni kuchoma vitumbua. Wachomaji wengi wa vitumbua kitazama ni kina mama wa Kiislamu, lakini walillahi alhamdu, leo wakina mama wa Kiislamu wameweza kupata taaluma ya kuweza kutengeza sabuni, mafuta, ile nyingine nini bado sijaikatamka ndivyo sivyo, shawa jeli, shampoo, jiki, walillahi alhamdu.
Shawa shampoo.
Sasa nitoe wito kwa wale ambao waliopata taaluma hiyo. Ofisi ya Sheikh wa Mkoa wa Singida itaanzisha kitengo maalum cha wajasiriamali kina mama ambao tutakayetumia taaluma hii ambayo tulioachiwa na Dr. Kazembe, ili taaluma hiyo iweze kutoa tija kwenye upande wa ofisi yetu ya baraza, lakini pia na wale ambao wanaitumikia na wao pia waweze kufaidika kwa matumizi kwa namna moja au nyingine. Lakini nataraji kikundi hichi kiwe kikubwa zaidi.
Allahumma salli wa sallim ala
Nataraji kituo hichi kiwe kikubwa zaidi katika uzalishaji juu ya hii taaluma ambayo tumepewa, na muda sio mrefu tutaweza kuwa na mahala petu maalum kwamba hichi ni kituo maalum cha wajasiriamali, ofisi ya Sheikh wa Mkoa, mkoa wa Singida, cha kina mama. Na mara moja tutafungua akaunti yetu na katika benki ya CRDB ambayo benki isiyo na riba, ili kusudi kuweza kupata mikopo nafuu yenye masharti nafuu, kuweza kuinua hali za kina mama, lakini pia kuweza kuinua Uislamu kwa Singida kwa ujumla. Lakini pia pale manispaa kuna ruzuku ambayo hutolewa kwa vikundi. Kwa hiyo kikundi chetu hichi inshallah tutakisajili pale manispaa
Takbir.
ili na wakina mama wa Kiislamu pia waweze kufarijika na kufaidika na matokeo ya juhudi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan katika mifuko yake mbalimbali anayoitoa kwa vijana, kina mama na kadhalika. Wito kwenu nyinyi kina mama wa mkoa wa Singida, niwaombeni muwe wasikivu na muwe waitikivu na muwe waaminifu. Bila shaka tukishikamana na haya, kwa hakika kikundi hichi kinaweza kikawafikisha mbali sana. Lakini niwaombeni mshikamane, muwe na mapenzi, muhurumiane. Walilahi alhamdu, ndani yake mnao wataalam, wajuzi, maamirati wapo humu, Lakini pia kikundi kizima cha wanajai wamo humu. Kwa hivyo nataraji umoja huu, kikundi hichi kilete nuru na neema ndani ya mkoa wa Singida. Kupitia nyinyi nataraji huruma, umoja, mshikamano, mapenzi kati ya wakina mama walio ndani ya manispaa ya Singida na ndani ya mkoa mzima, wakashikamana wakafata mfano wenu. Lakini niwashukuruni sana kwa kumuunga mkono Dr. Kazembe toka ameingia katika mji wetu, mwanzo mpaka mwisho mmeweza kushirikiana naye. Mmeheshimisha mkoa wa Singida, mmeonesha mkoa wa Singida kwamba ni mkoa wenye wakina mama wenye mapenzi na wageni. Mmeheshimisha ofisi ya Sheikh wa mkoa kuonekana kwamba Sheikh wa mkoa yupo pamoja na wakina mama Waislamu mkoa wa Singida. Kwa hili nawapongezeni, hongereni sana. Lakini nimshukuru sana Dr. Kazembe kwa huduma ya wakina mama mkoa wa Singida aliyoipata kutokana na maradhi ya wahusuo wakina mama, maradhi ambayo yaloshindikana shindikana kwa madaktari wetu, lakini kwake yeye walilahi alhamdu yameweza kupatikana njia nyepesi ya ufahamisho. Lakini pia nimejifunza kwake Dr. Kazembe mambo ambayo yahusuyo wanawake, yeye amejitahidi kuyatolea taaluma, taarifa mbalimbali, lakini kukawa na wahudumu wanawake ambao wanawake wametasharafu kwa kupata huduma kutoka kwa kina mama wenzi wao, na wamekuwa huru katika vipimo, wamekuwa huru katika matibabu. Dokta, kwa hili nakupongeza sana. Ndio maana leo tumejawa na huzuni juu ya kukosa huduma hii, tunarudi tena kule kwa wale jamaa. Laitani, laitani ningelijua, ningeliwaandaa mabinti watatu, wanne, watano wakachukua taaluma hii ili na wao waweze kuwasaidia mama zao, dada zao. Lakini niwelete ombi maalum kwako Mheshimiwa Dr. Kazembe, kwa heshima kubwa na taadhima, naomba unipe fursa ya mabinti watatu wanne waje wachukue taaluma hii ili waweze kuja kuwafanyia huduma mama zao, bibi zao, shangazi zao. Walillahi alhamdu, Dokta amenipa nafasi mbili. Kwa hivyo wale ambao watakaobahatika basi wajue nafasi hiyo wameipata kwa sababu ya kuwahudumikia Waislamu wa kina mama wa mkoa wa Singida. Lakini mwisho nimshukuru tena Dr. Kazembe kwa kutuachia kumbukumbu ya kuwa tunamkumbuka pale alipotuachia majlisi hii kwamba tuiendeleze visomo hivi, tuviendeleze, na inshallah kupitia visomo hivyo tulivyoachiwa na maelekezi, basi Mungu atatupa taufiki, ndio itakuwa nuru ndani ya mkoa wetu. Lakini pia Mungu atuletee na wengine zaidi, na mara ajapo basi akute Kituo chetu kilikuwa kikubwa, lakini hakiishii hapa, tena mawilayani huko nako kumeenea. Na hizi ndizo pozo za miji. Patikana watu kama hivi wakafanya visomo, wakafanya dua, mji Mungu anaupoza. Mji huo unapozwa, mabalaa Mungu anaepusha kupitia miradi tu, dua, visomo vya watu wachache tu kama hivi. Kwa mfano dua hii mlioisoma hapa sasa hivi, bila shaka tafsiri yake mmeshapewa, mnasoma mnaelewa. Mnaposema naudhu bika minasihiri, sio nyinyi. Naudhu bika maana yake hata na wale wanakuwa hawapo hapa. Naudhu bika, tunajilinda kwako Mola wetu mtukufu, na wale walio nje, walio ndani, walio msikitini, walio wapi. Naudhu bika minasihiri, naudhu bika minalhasadi, naudhu bika mina alaini, naudhu bika mina nini, mina sihiri wa shirki. Yaani mnamwomba Mungu sio kwa nyinyi mliokuwepo hapa tu, bali kwa Waislamu wote wa Singida au manispaa ya Singida. Yaani sote tunamwomba Mungu atuhifadhi na shirki, atukinge na atulinde na hasadi, atulinde na mashayatini, atulinde na macho ya hasadi mabaya. Yaani almuhimu ni kwamba hii dua haishiri kwa sisi tuliokuwepo hapa tu, bali isipokuwa hii dua inapoza mji mzima wa Singida au inapoza mkoa mzima wa Singida. Kwa hivyo kujitoa kwenu nyinyi hamwezi mkajua ni mangapi ambayo mloyasababisha mabalaa yasishuke kupitia nyinyi, lakini kwa sababu macho yetu haya tumepewa kuona wanaume wazuri, na sisi kutazama wanawake wazuri, kutazama nyanya, dagaa, hayaoni macho yaliyofichikana. Lau tungekuwa tunaona yale yaliyofichikana halafu yakawa ndio yatufike. Sasa hayajatufika kwa sababu hii, umma ungelikuwa unafurika. Nisichukue muda wenu mwingi, najua leo kuna mengi na nataraji na nyinyi mtasema kumwaga Dr. Kazembe, ila mie leo niko katika huzuni kubwa sana ya kuondokewa na ndugu yangu katika mji wetu wa Singida, lakini nitakuwa naye huko wilaya ya Mkalama kwa siku machache nitakuwa naye huko, na nataraji nitaagana naye rasmi huko, ila kwa hapa leo nasaidia tu kuagana naye kupitia nini. Mungu atupe taufiki, Mungu atuhifadhi, amhifadhi yeye pia, amtengezee mambo yake kama ambavyo alivyotengeza mambo yetu, amwepushe na balaa kama ambavyo alivyotuepusha sisi kwa balaa, amtengezee safari yake, lakini pia atukutanishe naye tena. Mungu amrejeshe tena hapa sasa. Mungu amrejeshe tena Singida. Ewe Mwenyezi Mungu mrejeshe Dr. Kazembe hapa Singida tena. Ewe Mwenyezi Mungu mlete Dr. Kazembe Singida hapa tena. Ya Rabbi, kupitia siku ya Ijumaa hii na umma huu, huyu Dr. Kazembe akienda huko, kila akikaa nafsi yake iwe Singida, Singida, akilala Singida, akitembea Singida, akila Singida, yani Singida Singida mpaka arudi tena Singida, yani atembee kote asione mji ila mji Singida, asione wakarimu ila wakarimu wako Singida. Kwa hivyo aende endako huko, lakini Singida. Ya Rabbi, mrudishe Dr. Kazembe hapa Singida. Lakini yeye pia na Dr. Rama pamoja na Dr. Shabani pamoja na kijana wetu Hija, na wao pia na maufti wale na Sharifu pia hapa simuoni. Basi pia wote tunaomba Mwenyezi Mungu awape kheri inshallah.
Na atupe mwisho mwema. Lakini pia ikitokezea tujaonana, tujakutana, basi katika sehemu maalum, sehemu muhimu kuliko sehemu zote, huko atukutanishe bwana. Yaani kama hatukubahatika kuonana naye Dr. Kazembe hapa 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 Singida hii, basi Allah atukutanishe akhera, atukutanishe huko peponi, atukutanishe sisi na yeye na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani tunajua yote yanawezekana. Tunaweza tusikutane hapa na tukakosa kukutana kabisa, mara akafa yeye au tukafa sisi. Tunajua watu huwa wakishakufa wanapoteana kabisa, lakini wale watu wema wakifa huwa lazima wanakutana. Kwa hiyo Mungu atukutanishe inshallah. Kwa haya mengi, Dr. Kazembe, karibu. Furahi sana, nasikitika sana na kukosa kwa siku chache. Asalamu.
Alhamdulillah. Shekhe mazoea na taabu sana. Naondoka shekhe, lakini roho inauma, yani kama vile na kidonda. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya Rabbi, hakuna lenye mwanzo lisilokuwa na mwisho inshallah. Basi Mwenyezi Mungu kama alivyosema shekhe wetu, machungu machozi yako karibu yanatoka, ni kwa sababu tuliishi kwa wema, watu wamepata programu kubwa isiyokuwa na kifani. Wallahi, watu wamepata amani, watu walikuwa wanawaza watoke majumbani kwao, ikifika saa 8 wanachanganyikiwa, wanawaza hapa sasa, shehe nafikiria wataenda wapi shehe? Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Inshallah yote kheri bwana. Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye mfanyaji wa kila jambo. Haya yote machozi ni mapenzi, haya mapenzi makubwa na vitu vikubwa walivyopata. Ndio maana na huo ndio utaratibu shekhe, wallahi hatujawahi kwenda sehemu yoyote Tanzania tukaondoka watu wasio. Huwa ni vilio siku zote tunapoondoka pote Tanzania, lazima kilio kiwe kikubwa katika masiku ya kuaga. Huo ndio utaratibu kutokana na kheri nyingi walizopata watu wetu, lakini tunawaombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanyie pesi. Kuna dawa yao ile ya kuondoa vijiasili vya kansa itatolewa sasa hivi hapa Shabani, ichanganye ili wapate. Shekhe, tuna dawa moja ukiimimina maji inachemka inakuwa ya moto. Ni dawa ambayo inachanganya na dawa kali ya kuondoa vijiasili vya kansa. Kwa mfano Hii dawa ya kuondoa vijiasili vya kansa, kutibu UTI sugu na magonjwa ya vijiasili vya kansa kwa kina mama. Ndio maana ni katika dawa kubwa sana ambayo ina uwezo mkubwa wa kuondoa magonjwa ya vijiasili vya kansa kwa kina mama. Tumeiandaa Alhamdu bure na tumependelea kwamba tuwaachie zawadi kina mama wote waweze kuipata. Mashallah. Sasa mchanganye maji ianze kupekiwa, kila mmoja apate inshallah. Basi ruksa, Mungu awabarikie inshallah, Mungu awabariki. Naam.
Haya, inaenda usiku.
Na mama, mmimine maji ili mwanze kuchukua dawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi wakina mama wa Singida wa Kiislamu, sisi wakina mama wa Singida wa Kiislamu tunashukuru sana kwa ujio wa Dr. Kazembe tangu amekuja ndani ya mwezi mzima na masiku, alhamdulillah tumefaidika na mengi. Tumejifunza ujasiriamali kina mama wa Kiislamu, tumejifunza kutengeneza sabuni za kipande, sabuni za maji, shower gel, sabuni za kufulia, sabuni za kusafishia choo na jiki, shampoo, mafuta mazito. Kiujumla mama wa Kiislamu tumefaidika sana na Dr. Kazembe. Alhamdulillah, sasa hivi kina mama tunajitengenezea wenyewe na tunapata kipato vizuri tu, wote tumeshajua alhamdulillah. Pia baada ya hilo pia tumefaidika na tiba, tumepata dawa, tumetibika na maradhi. Wengi tulikuwa tuna maradhi, lakini alhamdulillah kwa ujio wake tunamshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi tuko vizuri alhamdulillah. Na mengine mengi tumefaidika nayo, kuna dua, kuna nini, mambo mengi sana tumefaidika na Dr. Kazembe alhamdulillah. Mama wa Singida tunamshukuru sana Dr. Kazembe, tunamwombea kila la heri, Mwenyezi Mungu amlipe inshallah, azidi kuwafaidisha na wamama wengine wa Kiislamu mikoa mingine inshallah. Naitwa Afua Hamisi.
Tunamshukuru sana Dr. Kazembe, ametusaidia mambo mengi ya ujasiriamali. Wakina mama wamefaidika kwa mambo mbalimbali. Tunamshukuru sana, ametusaidia vitu mbalimbali, kutengeneza shampoo, dawa za chooni na sabuni za kuogea, mafuta ya kupaka. Tunamshukuru sana, tunaomba Mungu amsaidie huko aliko, awasaidie na wengine ujasiriamali, kufanya mambo mbalimbali, wagonjwa kawatibu, katusaidia mambo mbalimbali. Tunamshukuru, tunamwombea dua huko aendako. Aisha Said.
Aisha Said. Tunamshukuru sana Dr. Kazembe kwa kazi yake aliyomwezesha Allah, maana si kwa uwezo wake bali ni kwa uwezo wa Allah, na tunamwombea dua kwamba Mwenyezi Mungu amuongezee kwa kile alichokuwa nacho, kwa sababu kwanza kina mama walikuwa kwenye mazingira, wengi tulikuwa kwenye mazingira ambayo hayamridhishi Allah. Kwa hiyo wengi tumejikurubisha kwa Allah kupitia dua zake, kupitia visomo vyake, tumefaidika mengi, sio ujasiriamali tu, hata kujikurubisha kwa Allah ametufundisha kuhusu hilo, na tunamshukuru Allah amuongezee zaidi na zaidi. Na kingine ametusaidia kina mama wa Kiislamu kwenye masuala ya ujasiriamali, maana kina mama wengi unakuta wengi ni wajane, hawana kazi za kufanya. Kwa hiyo kupitia programu yake ya kujifunza ujasiriamali wamefaidika vitu vingi, na huenda inshallah itawasaidia katika maisha yao, na tunamwombea Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi na zaidi. Kwa majina naitwa Aisha Ali Salum.
Wabarakatuh. Tunamshukuru sana Dr. Kazembe. Kwanza kabisa kaja kuwakumbusha watu pale walipokuwa wakikosea. Watu wengi walikuwa wakiishi majumbani kwao wanajisahau katika swala zima la ibada, hata swala, lakini tunashinda hapa kutwa nzima kuanzia asubuhi tunaswali swala ya dhuhuri, dua, mawaidha. Tunashukuru kwa kweli, alhamdulillah, tumeongoka kwa sababu yake yeye pia, japokuwa yalishakuja toka zamani, ila watu tulijisahau katika hilo. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu amwendeleze, aendelee kumpa umri mrefu wenye manufaa kama haya tunayoyapata. Pia tumejifunza kutengeneza sabuni, tumejifunza kutengeneza shampoo, sabuni za vipande za dawa, mafuta ya michirizi na ya michukuu. Tunamshukuru Allah kwa kweli, Mwenyezi Mungu aendelee kumlipa hapa duniani na kesho akhira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Aisha Shabani Hamisi.